Usiwaze mwenyewe, utawaza kujinyonga. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kufa. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kutoroka. Usiwaze mwenyewe, utajiona hufai kuishi. Usiwaze mwenyewe, utawaza kujinyonga. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kufa. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kutoroka. Usiwaze mwenyewe, utajiona hufai kuishi. Usijilaze kitandani ili eti ufikiri vizuri. Hilo jambo liko juu ya uwezo wako, utazidi kuchanganyikiwa. Usivute bangi ili pengine ujiliwaze. Hilo jambo liko juu ya uwezo wako, utazidi kupoteza mwelekeo. Usilewe pombe ili pengine ujichanganye, hapo utafanya na vituko vingine na mambo ndipo yatazidi. Usimtembele ndugu yako, pengine akufariji, naye kajitwisha yake, taishia kuambukiza na huzuni. Usijifungie ndani, utamua maamuzi mabaya, ili hali watu hawakuoni. Ita Yesu nisaidie, ita Yesu, ili hali unapiga hatua, kimbilia kanisani, uko kaji mwage madhabahuni, kaite Yesu, mwambie ninazama, mwambie siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi, nishike Baba. Ita, mwambie nishike, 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 nishike Baba, niwezeshe Baba, niongoze Bwana, niongoze, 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 niongoze. Yeye atakuwezesha Baba. Usiwaze kujinyonga, mama, usiwaze mwenyewe, usiwaze, kijana, usiwaze mwenyewe, binti, usiwaze,
Binti usiwaze mwenyewe, kijana usiwaze mwenyewe.
usiwaze
Na upenda sana wimbo huu, na ndio maana nimeandika kwenye title nikasema kwamba wimbo ulionipoza moyo, wimbo ulionituliza wakati mawazo yako juu juu, akili yangu inawaza kwamba mimi tulizo langu mpaka niolewe, tulizo langu, akili yangu, fahamu, hisia, mawazo mabaya mpaka kuolewa. Lakini namshukuru Mungu sana, huu wimbo ilikuwa ukipigwa, yani popote ambapo nakuwa nakuta Nasema Mungu nisiwaze mwenyewe.
Daudi anasema utafuteni uso wa Mungu siku zote. Yesu anasema ni mwaminifu kwa wanaomlilia mchana.
Alafu mwimbaji anafika ambaye anasema usimtembelee jirani yako ili akushauri.
Anajua ni akiba
Atakushauri kulingana na ujinga wake na uovu wake.
na
Usijilaze kitandani ili ufikiri vizuri. Anasema usianze kuangalia, usishike simu pengine itakufariji, uingie mtandao utaishia kuangalia picha chafu na video za ngono na utaishia kuchanganyikiwa.
Daudi anaweza kujaza. Anasema basi kila mtoto hata wakitaka kuyafunika, hata kuyafunika hayatabaki kuwepo tena.
Lakini kumbe faraja ya kweli, tulizo la kweli ni Yesu, ni Mungu. Toka nimejua hilo namshukuru Mungu sana.
Mimi mengi
Nimejipambanua kwamba ni binti ambaye kupitia mimi shetani atajuta sana.
wanaweza kutuona masaa tunacha kila siku,
Kama alichelewa kunipata mapema na kwa namna ambavyo alinitesa, basi huo ni mtaji mkubwa wa kusema kwamba Mungu uliyenisaidia kiwango hiki, basi mimi kwa maisha yangu utafurahi sana, utafurahi sana kwa uwepo wangu mimi duniani.
nguvu ya kuona na maana ya kuwa huenda sana kwenye maisha yako, lakini pengine
Unanitazama popote ulipo, nikwambie kwamba kuishi mwenyewe inawezekana.
wewe mwenzangu, elimu hiyo haikueleweki sawasawa, na wakati mambo yako vizuri ulikuwa unaangalia na uko
I'm super single. Ni single, alafu sina makorokocho yoyote, pita popote, muulizia sifa. Sifa ni sifa. Yaani sifa, ana sifa kama jina lake lilivyo, ni sifa njema kama ambavyo napita.
sasa
Hakuna kijana anaweza kusimama akanishuhudia uovu wowote.
unajishitukia umefika
Hakuna kijana au hakuna binti, hakuna mama anaweza kusimama kusema kwamba nilimkuta kwenye chocho fulani au kwenye simu yangu pengine kuna message imeingia, mbona lia pa kwamba hii message ya kioni itakuwaje?
tumaini lina liko, ingawa utakuwa na changamoto kubwa wakati wa kuomba kwako, kwa sababu utakuwa na mazoezi ya kutosha kabla ya vita.
Hapana, hakuna.
Inawezekana
Fanya nini? Hapana njia. Hata wewe unaweza kuishi maisha ya safi, maisha ambayo hauna makorokocho yoyote.
hayo yamekukuta kwa sababu ya makosa yako, na ndio maana unahisi huo mzigo unastahili kuubeba mwenyewe.
Kama mimi nimeweza, hakuna mtu anaweza kusimama na kushuhudia uovu. Hakuna kijana naanzia hapo, yani nina uwezo wa kupita na kipaza sauti kutangaza mitaa yote inayofahamika yote kwamba ni kijana gani anashuhudia kwamba amewahi kunitongoza au amewahi kunitongoza kwa jicho lake nikatongozeka.
Huenda umeona mzigo huo hakuna anayejitokeza kukusaidia, na pengine ndio maana umeona ubebe peke yako.
Ni nini? Ni wokovu umeingia ndani. Zaburi, kwenye kitabu cha Zaburi kuna andiko Daudi anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Huenda umeonewa
Moyoni mwangu nimeuweka wema na uzuri wa Mungu.
na huoni mtu wa kukusaidia,
Uzuri wa Mungu umekuwa mwingi kwenye mwili, kwenye ufahamu, kwenye akili, mpaka nisiweze kumtenda Mungu wangu dhambi.
na ndio maana unaona
Penye nia pana njia.
ubebe mzigo huo peke yako.
Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Sikiliza tena kidogo.
Bado wanadamu hatuwezi,
Hauwezi, hauwezi, hauwezi,
vyovyote tulivyo, kwa elimu yoyote, kwa akiba ya pesa yoyote, kwa uelewa wote, hatuwezi.
hauwezi ndugu, hauwezi mwenyewe, huwezi kwa pesa zozote, hauwezi kwa uwezo wowote, hauwezi kwa chochote, hauwezi. Uitwe mrembo, usifiwe, uitwe mama huruma, macha wote, bado hauwezi. Huko hakuna njia. Geuka tu. Maisha ya kweli, raha ya kweli ipo katika Bwana. Amen.
Na uone.